Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Sadaqallahu al-azim. Kabla ya kuingia kwenye darasa, shekhe wetu kapatwa na ana halati yake, mama yake mdogo mgonjwa hapo Dar es Salaam. Kwa hivyo kaitwa, imekuwa ni dharura, hakuweza kubaki. Kwa hivyo ameondoka katika hii boti ya jioni saa 10. Kaniambia nikueleze Fadilati Mufti na mnakuja hapa darasani, na Sheikh Hilali wa Wete pia katuma salamu, kafanya operation kwenye goti lake, anataka dua. Kwa hivyo wote wawili hao na wagonjwa wote wa Kiislamu, tukimaliza darasa tukumbushane, waombe dua. Hizo ndio salamu niliopewa. Wa atul yatama, tunaendelea na suratu Nisa. Aya hii alikuwa ende nayo shekhe, aingie katika kuifasiri kwa upana zaidi na kwa maarifa zaidi aliyokuwa nayo kuliko mimi, lakini ndio hayo yaliyotokea. Ma qaddara Allahu yakun. Wa atul yatama, wapeni mayatima, amwalahum, mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe cha haramu kwa halali, yani kichafu kwa kizuri, lakini mfasiri wa haramu kwa halali. Wala taakulu amwalahum, wala musile mali zao hao mayatima, ila amwalikum, mkachanganya na mali zenu. Tukachukua mali ya yatima akachanganya na mali yake, akawa sasa ndio anapata mteremko wa kuila mali ya yatima. Innahu, hakika kula hiyo mali ya yatima, kana huban kabira, imekuwa ni dhambi kubwa. Masala ya yatima, masala ya yatima ni masala mazito, yanatisha sana. Na hivi sasa wamejitokeza watu kuwa wao ni wadhamini wa mayatima. Kweli kuna fadhila kubwa katika kumsimamia yatima. Mtume sana amesema, ana wakafili yatim, ana wakafili yatim kahataini, kainua vidole vyake viwili, alwusta na asababa, fil janna, maana atakuwa naye karibu Mtume sallam, mtu aliyokuwa akasimama na yatima akamlea kisawasawa, sawa yatima na mali yake au yatima hana mali yake, akamsarifia yeye kwa mali yake, huyo bwana alimsimamia yule yatima. Kisimama kwa uadilifu, basi siku ya kiyama yeye na Mtume atakuwa yuko karibu sallallahu alaihi wasallam. Asahaba Mwenyezi Mungu anasema wa atul yatama, anasema aya hii wanazala fi yatim, imeshuka kwa yatima hii. Talaba min waliyihi malahu famana'ahu, yatima ni mtoto aliyefiwa na babake katika binadamu. Yatima ni mtoto aliyefiwa na babake. Katika wanyama yatima ni yule aliyofiwa na mamake, na katika ndege yatima ni yule aliyofiwa na babake na mamake. Huyu ndio yatima. Sasa hapa ni binadamu huyu tunamzungumza, huyu kafiwa na babake. Kama alivyosema Shekhe jana, unaweza kumkuta mtu mzima na ndevu zake anasema mnanionea kwa sababu mimi yatima. Lakini yatima ni mtoto aliyefiwa na babake na hajabaleghe.
Kuanzia kitoto kichanga mpaka kufika umri wa kubaleghe, hajabaleghe, huyo ndio yatima. Akibaleghe, sifa ya yatima imeshaondoka kwake, anakuwa si yatima tena pale. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa ni yatima. Amekufa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Abdullahi, alikuwa mtume yuko tumboni kwa mamake. Na hii aya hii imeshuka kwa sababu hiyo, mtoto kamdai yule bwana aliyosimamia ile mali yake, yule bwana kazuia, hakutaka kuitoa, naye inasemekana alikuwa ni ami yake, ndugu na babake. Ndio ikashuka hii, wa atu liyatama as-sighara al-ula la aba lahum, wapeni mayatima waliokuwa wadogo ambao hana baba. Al-ula, al-ula hiyo katika ismu mausul. Naam, anasema واصطلاح ashara lahu al-mufassir biqawli al-ula la aba lahum, ay falyatimu fil adami man kana ma'lumu al-abi wa huwa saghir. Yatima ni yule ambaye katika wanadamu aliyekuwa akakosekana babake na yeye ni mdogo. Wa fi ghairihi man kana ma'lumu al-um, alikuwa katika wanyama wasiokuwa binadamu alikosekana mamake. Fa in mata al-abawani qila lisaghiri latim, akifa baba na mama yule mtoto anaitwa latim. Wa in matat ummuhu, akifa mamake tu faqat, faqila lahu ajamiyun, anaitwa ajamiyun. Mtoto kafa mamake anaitwa ajamiyun. Qawluhu al-ula bi dhammi al-hamza wa fathi al-lam ismu mawsuli jamu alladhi kalladhina. Hii al-ula ni jamu ya alladhi kama alladhina. Basi hii basi waatu al-yatama, wapeni mayatima as-sighara waliokuwa wadogo, al-ula ambao la aba lahum, wasiokuwa na baba, wapeni amwalahum, mali zao, idha balaghu, wakishakubaleke ukafikia umri wa kubaleghe, tena wana akili wana nguvu, kimpa mali yake hatoi tupa tu akatumia ovyo akawa mubadhir, wapeni. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, msibadilishe alharama, haramu hii bitayyibi, ay yani alhalali kwa ilikuwa halali, ay ta'khudhuhu badalahu kama taf'aluna min akhdhi aljayyid min mali alyatim wa ja'ali ar-radi min malikum makanahu, msibadilishe cha haramu kwa halali, sichukue haramu ile ndio ile mali ya mtoto ile, ay ta'khudhuhu, kama mnachukua badalahu, badala yake, badala ya halali, kama taf'aluna, kama mnavyofanya, min akhdhi aljayyid, katika kukichukua kilo kizuri, min mali alyatimi, katika mali ya yatima, wa ja'ali radii, na kukijalia kile kibaya kile, min malikum, kutoka katika mali yenu, makanahu, ndio kaeka kama ndo pahala pa yule mali ya yule yatima. Asifanye mtu hivyo. Wala takulu amwalahum, wala msile mali zao, madhmumatan, aenda kukusanywa, ila amwalikum, kachanganya na mali zenu. Innahu ay aklaha, huko kuile hiyo mali kuichanganya, kana huban kabira, imekuwa ni dhambi iliyokuwa kubwa. Maanake kusudio lake sio kwamba anachanganya kwa njia ya islahi na kwa njia ya uadilifu, anachanganya kwa sababu ya kutaka kufanya ule ubaranganya wake apate kuichukua kwa kusudio, mseme nimechanganya na mali yatima tunatumia pamoja, kumbe ana ile ile mali yatima, ndio kusudio lake. Akifanya hivyo itakuwa atapata dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu anasema innahu ay aklaha kana huban dhanban kabira, imekuwa ni dhambi kubwa, adhiman. Tayib, na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine amesema wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, watakuja kuuliza Kuhusu mali ya yatima, ambao basi islahu lahum, ni kufanya jambo ambalo litakuwa lenye maslaha na wao. Fa in tukhalituhum, mkichanganyika nyinyi, maana mkichanganya mali zenu na zao mkamnakula pamoja, fa ikhwanukum, ni ndugu zenu. Na ikiwa utaitenga mali yake mbali tu iende kwa mujibu wa matumizi yake, hiyo ndio itakuwa barabara, ihtiyatan kutoka shakani. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, sikurubie mali ya yatima ila kwa hali ambayo itakuwa ni hali iliyokuwa ahsan. Kishakuwa mwenyewe mkubwa na akili zake, utamkabidhi mali yake. Kuna watu hizi mali za yatima sasa hivi ndio mradi wao mkubwa, kuchukua kwamba tuna watoto tunawalea, lakini watoto hao sio kama naye yeye wamejengewa pahala, wameenda kuwekwa, yeye anakusanya pesa kufikisha, alafu wale anawapa kwa mujibu wa haja zao kidogo kidogo, lakini zaidi kitu kinaingia kwake kwa manufaa yake. Sasa watu hawa wanafanya jambo la hatari. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kuna watu wanakula mali za mayatima. Mwenyezi Mungu anasema watu hawa hakuna jingine lolote isipokuwa wao wanakula moto. Ile mali ya yatima ile mjadala kuichukua mtu akawa anaitumia, basi ajue anatia moto kwenye tumbo lake, kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inama yakuluna naran, wanakula moto. Inama yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo ya moto. Wasayaslauna sa'ira, na watakuja kuingia moto wenye mwako mkali. Hii aya hii inatisha sana, ina tahdid kwa wale ambao wanapapia papia mali za mayatima au wameamua kufanya mradi ndio njia ya kuokoa maisha yao kwa kupitia kwa njia hiyo, kuchukua mali ya mayatima. Wachukue hadhari kwa aya kama hizi. Wala taakulu amwalahum, msile mali zao, msile mali zao ila amwalikum, manake madhmumatan, yani msichukue mali zao mkazikusanya pamoja na mali zenu. Innahu, hakika kula hiyo mali zao, kana huban kabira, imekuwa ni dhambi kubwa. Kwa hiyo mali ya mayatima ni mali ya kuogopewa. Hapa ndani anasema shuruu fi dhikri mawatin at-taqwa, mawatin at-taqwa. Hapa naingia katika kutaja zile sehemu ambazo za takwa, watu kujiepusha. Waqaddama mala al-yatim, ametanguliza mali ya yatima, lianna fihi wa'idan adhima, ndani ya mali ya yatima kuna makemeo makali yenye kutisha, wa tahdhiran shadida, na kutahadharisha kukali kabisa. Naam, akasema wa atul yatama amwalahum idha balaghu, wakibalighi, ay wa kanu rashidina, bidalili qawli ta'ala fa in anastum minhum rushdan, aya hiyo. Wakishakuwa waongofu, wana akili zao, wana nguvu, mali yao watakabidhiwa wenyewe, wapewe, watumie namna wanavyotaka. Washakuwa kubwa, si watoto tena, na akili zao ziko timamu. Akasema wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, anasema hadha nahyun akhar, na hii nahi maana makatazo mengine. Wakana waliyu yatimi fi jahiliya, alikuwa yule mwenye kumsimamia yatima katika zama za jahilia, kabla yani mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume. Yakhudhu mala al-yatimi al-jayyidi, anachukua mali ya yatima iliyokuwa nzuri, wayadfa'u badalahu dadia, na anaweka badala yake mali iliyokuwa mbaya ya kwake yeye, anamwekea yule yatima, ile yatima nzuri anaichukua yeye. Kashatin hazilatin, kama kibuzi, mbuzi kigonda kimekonda chake yeye yule bwana, akaona mwekea ndio ile yatima ndio mali yake. Yadfauha, na mtole, wayakhudhu shatan saminatan, anamchukua mbuzi alikuwa amenona amewanda.
Wa dirham zaifi yatrukuhu lilyatimi wa yakhudhu badalahu aljayid, pia dirham ambayo ilikuwa ishatoka tena katika thamani yake, anamwekea yule yatima dirham iliyokuwa safi anaichukua yeye. Na aliposema ndani ya tafsiri hapa wala tatabaddalu alkhabitha, akasema alharamu wa in kana jayidan, hata kama ilikuwa ni nzuri asichukue mtu. Basi wa in kana radian, hata ikiwa ni mbaya ile haram asichukue mtu. Naam. Kwa hiyo alafu akasema makatazo mengine. Hii aya moja hii ina mambo matatu imekatazwa ndani yake. Kwanza, watul yatama amwalahum, yani idha balaghu shaqbaligh. Kisha anasema wala tatabaddalu alkhabitha, msibadilishe kibaya kwa kizuri, yani haramu kwa ile kwa halali. Kisha akasema wala taakulu amwalahum, wala msile mali zao mkachanganya, ila amwalikum, mkachanganya na mali zenu. Akasema hapa wa hadha nahyun thalith lianna al-amra al-awwala tadammana nahyan alla tamtani'u al-yatama min amwalihim. Ya kwanza kwamba watu wasizuie mali za mayatima wakishakuwa wamebaleghe, wawape wenyewe. Ya kwanza hiyo, idha rushudu rashudu. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, ya pili hiyo, wasibadilishe watu haramu kwa halali. Ya tatu, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, sichanganye mali zao na zenu kwa njia kutaka kuile ile mali ya yule yatima. In qulta, ukisema muktadha al-aya, yenye kuhukumia hii aya, anna akla mali al-yatimi, kwamba kula mali ya yatima munfaridan laysa bidhalika adhim, ni jambo ambalo liko peke yake, si kwamba ni jambo kubwa. Ujiba, imejibiwa hivi biannahu nassa ala mustaqbahin al-awsaf, au nussa ala mustaqbah al-awsaf, pametolewa nasi juu ya ule uovu wa zile sifa, ziyadatan fi tashni'i, hali ya kuzidi juu ya kule ubaya wa ile dhulma ile, ala man yakuluhu, kwa yule ambaye ana ile mali ya yatima, mali istighnai, pamoja kwamba yeye amejitosheleza kisha anachukua mali ya yatima, hii mbaya sana. Wa illa fa akluhu munfaridan kaaklihi madhmuman limalihi fi irtikabi al-ithmi al-kabir, pia kula peke yake bila kukusanya imekuwa kama kala peke yake madhmuman limali, kusanya mali ya yatima, fi irtikabi al-ithmi al-kabir, kusanya nini dhambi zilikuwa kubwa. Manake kuichukua mwanzo, akiichukua peke yake kula, ile ni kosa kubwa, pamoja yeye amejitosheleza. Sasa kuna kuichukua na akachanganya kwa njia kutaka kubabaisha watu na kumdhulumu yule yatima, hili ndio mbaya zaidi pia. Sasa akasema mndani Jalaluddin Suyuti rahimahullah, anasema walamma nazalat, iliposhuka hii aya hii, walamma nazalat ayatul yatimi allati warada an-nahyu fiha, ziliposhuka hizi aya za yatima ambazo ndani yake kuna kukataza, anasema taharraju min wilayati yatama, jamaa wakajitoa, ay shaqqa alaihim, ikawa uzito juu yao, watalabul khuruja min alharaji alladhi huwa alithmu, wakataka sasa wajitoe kila mmoja, mimi sitaki kuchukua mali yatima. Kwa sababu gani? Baada ya kujua kumbe kuna dhambi kubwa mtu akaja kuchukua mali yatima kwa njia iliyokosea halali, wakafanya wasiwasi sasa, kila mmoja hataki kukaa na mali yatima. Ndio wanasema walamma nazalat taharraju min wilayati alyatama, walitoa ili wasiingie ndani ya dhambi katika kutoalia mayatima. Wakana fihim, na ilikuwa katika hao jamaa, man tahtahu al-ashru au thamanu min al-azwaji, kuna ambaye ana mayatima 10, wengine mayatima 8. Al-azwaj hajakusudiwa wake hapo. Al-azwaj anasema ay al-yatama, mayatima. Fakana alwahidu minhum, alikuwa mmoja katika wao, idha wajada yatimatan, akimpata yatima, dhata malin wa jamalin, aliyekuwa na mali Kisha ni mzuri. Waraghiba fiha liajli maliha, kwa sababu amempenda kwa sababu mali yake, ilikuwa mpango wao uko hivyo wao. Min alazwaji ay alyatama, wale azwaji wenyewe ni mayatima, wanawake wale. Fakana alwahidu minhum, alikuwa mmoja katika wao, idha wajada yatimatan, akimpata yatima, mwanamke yatima, dhata malin wa jamali, mwenye mali kisha yatima mwenyewe mzuri, raghiba fiha liajli maliha, wanampenda na yeye ni ajnabia wake, ilikuwa hivyo wanamuoa ili apate kukusanya mali yake ile, liajli maliha. Falamma nazalat ayatun nahi, zama iliposhuka hii aya kukataza an akli mali yatim, na kula mali ya yatima, shaqqa alaihim dhalika, ikawa uzito juu yao. Fanazalat, ikashuka aya nyingine, wa in khiftum, mkihofia, fannahyu fil ula amun fil yatama mutlaqan azwajan au la. Hii nahyu ya kwanza hii imekata, ni amu anasema imeenea sawa mayatima ikiwa ni wake au si wake. Wathani khas bil azwaji al yatama, na hii ya pili khas kwa wanawake mayatima inayokuja mbele. Tayib, basi walamma nazalat taharraju, wakajitoa, yani wakataka kutoka ili wasiingie kwenye dhambi, min wilayati yatama, kutokana na kutawalia yatima mayatima. Wakana fi man tahtahu al-ushru au thamanu min al-azwaji, katika wale wake, yani mayatima wale mtu anakaa nao mwanzo, kisha ndio ikaja mtu kukaa na wake wanne, kaharamishwa hiyo. Sasa hawa walikuwa na mtu ana mayatima 8, 10, kisha wote mtu anataka kufanya kwamba ni wake zake. Fala yaadilu bainahunna, kama mtu hafanyi uadilifu kati ya wale mayatima. Fanazala, basi ikashuka, wa in khiftum, mkihofia, alla tuqsitu, mkihofia kwamba na uadilifu, kufanya uadilifu, fil yatama, katika mayatima, fataharrajtum, mkataka kutoka msiingie kwenye dhambi, min amrihim, kutokana na jambo lao, fakhafu aidhan, ilipokuja na hii pia wakafanya hofu vile vile, alla ta'dilu, kwamba kule kwamba hamwezi kufanya uadilifu baina nisai, baina wake, idha nakahtumuhunna, pindi mkiwaoa, wakafanya hofu tena nyingine hiyo. Fankihu, basi Mwenyezi Mungu akamwambia oweni, yani tazawwaju, oweni, ma bimaana man, oweni wale ambao twaba lakum, au oweni yule ambaye twaba lakum, ni mzuri kwenu nyinyi, minan nisai, katika wanawake, mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne. Yani ima uwe na wawili au watatu au wanne, sio wawili wawili kisha ongeze na watatu iwe watano, kisha na wanne iwe tisa. Hakuna mpango huo. Wawili wawili, ima mtu awe na wake wawili au thalath au watatu watatu, awe nao watatu, wa rubaa awe na wanne. Ai ithnaini ithnaini, wawili wawili, wa thalathan thalathan, watatu watatu, wa arba'an arba'an, na wanne wanne. Wala tazidu ala dhalika, wala musizidishe zaidi ya wanne. Fa in khiftum, mkihofia, alla ta'dilu, kutofanya uadilifu, fihinna, katika idadi ya wanawake kuanzia wawili kwenda mbele, bin nafaqati, kwa kuwapa chakula, walqasmi, na kigawanyo chao kile, zamu zile, fawahidatan, basi ankihuha, muweni mmoja tu, kuwa na mmoja bwana. Ikiwa unaona kwamba hutaweza kufanya uadilifu, na uadilifu upo katika vya kutoa na katika siku zao zile kwenda kulala. Hicho ndio kitu ambacho kinaleta tabu, na wengi wanaofanya hivi aghlabia huwa hawalijui hili. Kuna mtu anaweza akaoa akaagana na yule mwanamke, ikuwa kakubali mwenyewe sawa, lakini akija akageuza kibao katikati yule mwanamke akasema mimi nataka unigawie siku zangu kama kawaida, itakuwa ni lazima sasa yule mume agawe zile siku. Au kamuoa mwanamke Mwanzo ukamwambia bana, mimi usiwe na wasiwasi kuhusu habari ya chakula. Kisha katikati mwanamke akageuza kibao, akamwambia hapana, nataka sasa ulete chakula hapa. Kama unavyopeleka nyumba kubwa na hapa uniletee. Kama unavyoenda kulala huko na mimi ungewe siku zangu. Inabidi lazima afuate. Anaweza kukaa na mke afanye hivyo, hawezi basi bora aachie ngazi. Vinginevyo tutasikia hapa ya hatari. Asijakasema tumlagana, ndoa haina masharti bana. Masharti ya ndoa ni yale yaliyowekwa na mafukaha, na nguzo za ndoa ndio zile zilizowekwa na mafukaha. Masharti ya pembeni huku, mimi nikikuoa nitakwenda kuja usiku usiku tu kuanzia saa 3, saa 6 nitatoka nitarudi nyumbani kwangu, au nitakuja jioni jioni ikifika magharibi nitarudi kwangu. Mpango huo usiweko. Na wakiufanya akiridhia ni yule mwanamke mwenyewe tu basi kakubali. Lakini akigeuka mwanamke akasema hapana, nataka sasa haki zangu kama kawaida, itakuwa ni lazima yule mume atekeleze. Hawezi basi aachie ngazi. Fankihu, yani tazawaju ma, kwa maana bimaana man, uweni yule ambaye taba lakum, mzuri kwenu, minan nisai, katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum, mkiogopa mkichelea, alla taadilu, mkitofanya maki uadilifu, fihinna, katika wanawake, bin nafaqa, wapa matumizi yao chakula na kivazi, walqasmi, na kigawanyo chao kile, ngwe leo zamu ya fulani, basi fawahidatan, ukiwa huwezi mbio hizo, leo utaenda kulala daraja bovu, kesho utakuwa kwa magogoni, sijui kesho kutwa utakuja zako vikotoni. Basi bora chagua pahala pamoja ukae naye utulizane. Huna pesa za kuweza kusimama nao, huyu utampa kingi, huyu utamnyima, basi jua unabeba dhima. Fawahidatan, ankihuha, oweni mmoja tu, au iktasiru au ma malakat aymanukum, au fupilizeni ala ma malakat aymanukum, kile kilichomiliki mikono yenu ya kiume, yani mkono wa kulia, maana wale vijakazi, minal imai, katika vijakazi. Idh, kwani laisa lahunna minal huquqi ma lizawjati, hawa wanawake vijakazi hawa watumwa hawa wa kike hawa hawana haki kama wale wake wale waliolewa zikatolewa na mahari, wakapewa, alafu imewekwa masharti kwamba yale mahari akishakupewa sasa ingie ndani ya taa, amtii mumewe kwa sababu kile anachomlisha na kumvisha. Basi hawa vijakazi hawa hawana, kwa sababu hawa wamemilikiwa hawa, na aliyemilikiwa hana kitu anachomiliki yeye, ndio maana yake hiyo. Awe mtumwa wa kiume au wa kike, akimilikiwa hamiliki kitu. Kama atakuja mtu atampa pesa yule mtumwa, mtu na yule mtumwa akamilikiwa, si zake yule, zitakwenda kwa bwana wake. Basi fawahidatan, au mmoja, au ma malakat aymanukum, au kile ambacho kimemiliki mikono, imemiliki mikono yenu ya kiume, ya mikono yenu ya kiume, mkono wa kulia, yani kwa fupi kile ambacho mmemiliki nyinyi, minal imai, katika vijakazi. Dhalika, hilo, ay nikahul arba'i, kuoa wanawake wanne, faqat, au wahida, au kumwoa mwanamke mmoja tu, au tasarri, au kumchukua mwanamke kijakazi akamweka suria wake mtu. Adna, hilo ndio aqrabu ila an la taulu, hilo ndio lilokuwa karibu mno ili msifanye jeuri. Alla taulu manake tajuru, msije mkafanya jeuri, mkafanya dhulma. Naam. Qala Aisha, amesema mwana Aisha radhiallahu anha, hadhihi alaya, aya hii, fil yatimati, katika yatima huyu wa kike, takunu fi hajri waliha, anakuwemo ndani ya hajri waliha, yuko katika ulezi manake wa walii wake. Fayarghabu fi jamaliha, huyu wali huyu anamsimamia huyu, akawa sasa kampenda kwa sababu ya uzuri wake, wa maliha, na mali yake. Wa yuridu an neno imefutika hapa. Wa yuridu an yankusa sadaqaha, an yankusa sadaqaha, anataka kwamba kuipunguza yale mahari yake.
Fanuhu, manake anataka kwa vile anaona huyu yeye anamtaka, ndio yeye kamsimamia, ndio yatima anamlea, sasa anataka kumoa, sasa anataka kupunguza ile mahari. Fanuhu an nikahihinna, wakakatazwa na kuwaoa, illa isipokuwa an yuqsitu, wakifanya uadilifu, fi ikmali sadaqi, katika kukamilisha yale mahari. Wa umiru, na wakaamrishwa, binikahi, kwa kuwaoa, min ghairihinna, wasiokuwa hao. Qalat Aisha, akasema mwana Aisha, ilipokuja tena makatazo hayo, anasema fastaghna an-nasu, fastafta an-nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, wakaenda kutaka fatwa kwa mtume, watu wakaenda kutaka fatwa kwa mtume sallam baada hapo, itakuwaje mambo haya? Fa anzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu azza wa jalla akashusha aya hii, wastaftunaka fi nisai ila qawli watarghabuna an tankihuhunna fabayyana Allahu lahum fi hadhihi al-aya. Mwenyezi Mungu akabainisha ndani ya aya hii anna al-yatima, kwamba mtoto huyu yatima wa kike, idha kanat dhata jamalin wa malin, akiwa ni mzuri na ana mali, raghibu fi nikahiha, na jamaa amependa kumuoa mwanamke huyo, walam yalhaquha biamthaliha, wala hajamkutanisha kwa mfano wake mwingine, fi ikmali sadaqi, katika kukamilisha sadaka mahari yake, akaweka masharti hayo Mwenyezi Mungu. Wabayana fi tilka alaya, akabainisha yaliyomo ndani ya aya hiyo, na maelezo mengi katika hiyo aya ambayo hapa kaitaja kidogo tu, kwamba anna yatima, kwamba yatima idha kanat marghuban anha, ikiwa jamaa hawakumpenda, liqillati almali, kwa sababu mali yake ati chache, wal jamali, pia hana uzuri, tarakuha, wanamwacha, waltamasu ghairaha, wakamtafuta mwingine sio huyo, minan nisai, katika wanawake. Qala ay Allahu fakama yatukunahu, kama yatukuna, kama ilivyokuwa wanamwacha huyo, hina yarghabuna anha, wakati hakumpenda, falaysa lahum an yankihuha, basi hawakuwa wao hawakuwa na uwezo wa kumuoa, idha raghibu fiha, pindi wakimpenda, illa basi an yuqsitu laha, wamfanyia uadilifu, ay yutuha haqqaha al-awfa fi sadaqi, wampe haki yake sawa sawa katika mahari yake. Sione kwamba huyu yatima umemlea wewe na ana mali yake, sasa umejamulia wewe ndio unataka kumuoa kwa sababu mali yake, unaweza nimpunguzie mahari yake. Mwenyezi Mungu kakataa, lazima umpe haki yake kamili. Kwa hivyo, na hii inathibitisha kwamba kumbe mahari ni haki ya mwanamke. Mahari ni haki ya mwanamke, wali ana haki kuichukua ile mahari. Kuna watu wengine wamefanya ndio bidhaa watoto wao wa kike, wakioza pesa anachukua yeye, alafu harusi anafanya matiasar, mahari anachukua yeye, mtoto anasema ana mume, ndio shabata mume, mume atamtizama, anakwenda kwa mume, mtoto hana nguo, hana vyombo, hana hiki, hana kile, wakati yale mahari ilikuwa ndio yamsaidie kwa mambo kama hayo. Tayib. Qala al-Hasan, amesema al-Hasan huyu rahimahullahu, kana ar-rajulu min ahli Madina, walikuwa mtu katika watu wa Madina, takunu indahu al-aitam, anakuweko kwake mtu kama huyo mayatima, wa fihinna man yahillu lahu nikahuha, na katika hao mayatima kuna ambaye yeye ni halali kwake kumuoa yatima kama huyo, fayatazawajuha, atamuoa liajli maliha, kwa sababu ya mali yake. Wa hiya, lakini yule mtoto wa kike yule, la tujibuhu, hampendi huyo bwana, wa inma tazawajaha karahiyatan, kamuoa kwa sababu ya kiunguvu tu basi, na hali kwa kachukio yule mwanamke. An yadkhula gharib, yule jamaa inma tazawajaha karahiyatan, kamuoa yule ili kuchukia, an yadkhula gharibun, asije kaingia mtu mgeni kwa mtoto yule, kwa sababu ni mzuri na ana mali, fayushariku fi maliha, huyo atakaye kuja kumuoa atashirikiana na mali yake yule mtoto yatima, maana akitoka kaenda kwa mumewe itabidi atoke na mali yake. Sasa huyu aliyokuwa kamlea huyu anaona bora mimi nimuoe mwenyewe mimi kisinitoke hichi kitu. Fayushariku fi maliha thumma yasiu suhbataha, kisha yule mtu anakaa kwa ubaya kusubiana naye yule mwanamke, wayatarabbasu, anangojea ila antamuta, mpaka afe yule mwanamke, fayarithuha, atairithi ile mali ya yule mwanamke. Faaba Allahu alaihim dhalika, Mwenyezi Mungu basi akatia aibu juu ya tendo lao hili, ndio akashusha wa anzala hadhihi al-aya, akashusha aya hii. Kwa hivyo waliposema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Maana akasema qawluhu baina nisa'i, baina nisa'i taba lakum. Tayib, ay al-yatama, wanawake wenyewe walokusudiwa hapa ni mayatima. Dhalika adna alla taulu, hiyo kumuoa kwa wanawake wanne fakat, au kwa mwanamke mmoja au kwa kijakazi chake mtu akana starehe naye. Adna, hili ndio lilokuwa la ukaribu mno, ila alla taulu, ili msende mkafanya jeuri, kafanya jeuri kwa dhulumu hawa. Hii neno li mathna wa thulatha wa ruba, yani Mwenyezi Mungu anasema almana abaha lakum fil ikhtiyari, Mwenyezi Mungu amehalalisha kwenu katika kuchagua ithnaini au thalathan au arbaa, wawili au watatu au wanne. Alafu akasema falwau laysat lil'atfi, hii wao iliyoingia kati hapa katika maneno sio ya atfu, wa illa ikiwa ya atfu lazima annahu yubahu jamu nisi tis'in, itakuwa ni italazimu sasa annahu yubahu jamu tis'in, kwamba itakuwa mubaha halali mtu kukusanya wanawake tisa, maana itakuwa wawili na watatu na wanne. Lakini anasema hii wao sio wao ya atfu. Wa bihi qalat adh-dhahiriyya, na kwa hivyo wamesema wadhahiria, wala bimaana au, wala haiko katika maana ya au, wa illa iko inakuja kwa maana au, maana yake lazima anna min man ikhtara ithnaini la yajuzu lahu an yantakila ila thalathin au arba'in, maana yake italazimu kusema au ima wawili tu basi, ina maana utaongeza watatu utakuwa huna ruhusa. Ndio haya maneno nasema anomalizia hapo. Wa illa lazima anna man ikhtara ithnaini, ikiwa itakuwa au pia maana yake hii wa itakuwa ina maana au, italazimu kwamba yule aliyechagua kwa wake wawili itakuwa haijuzu kwake an yantakila ila thalathin, kwenda kwa watatu au 40 au kwenda kwa akawa nao wanne, abaki pale pale na wawili wake, na vile vile atakuwa watatu abaki vile vile na watatu wake, asende kwa wanne. Kwa hivyo hii mathna wa thulatha wa ruba, hii wao sio harfu atfi wala sio kwa maana ya au. Taib. Kwa hiyo alichokitaka Mwenyezi Mungu uadilifu ufanyike. Yote haya, mtu kama anataka kumuoa yatima kamlea yeye mwenyewe amuoe, lakini hakikisha akimpa mahari ampe mahari kamili. Asione yatima kama ule kwamba ana mali yake asema mimi naoa papa ili mali yake nipate kuhifadhi mimi na pia katika mahari nitapunguza. Hapana. Na pia katika kuoa mke zaidi ya mmoja, pia mtu kapewa ruhusa, lakini hakikishe vitu viwili, zamu na nafaka, matumizi yale, chakula, kivazi, hakikishe anafanya uadilifu. Taib. Hii tajuru manake tadhlimu, msije kufanya dhulma. Wa fil hadith, na katika hadithi Mtume sallam anasema man lam ya'dil baina nisaihi, yule asiyefanya uadilifu baina wake zake, jaa yawmal qiyama, atakuja mtu huyu siku ya kiyama, washiquhu saqitun, upande mmoja wake umeanguka chini kabisa. Mtu ana mikono miwili, mabega mawili, sasa ikiwa kakaa kamili, yani kaelekea kwa mke mmoja tu, mwingine huko hana habari naye, basi ajue siku ya kiyama alama yake itakuwa ndio hiyo, watu watamjua. Kionekana mtu kainamia upande mmoja hivi, itajulikana huyu ndio yule asiyefanya uadilifu baina yake zake. Na haya mara nyingine wanasababisha wanawake wenyewe, yule mume asifanye uadilifu. Yule mume wakati mwingine wewe ushaamua kuoa wake zaidi ya mmoja, kisha kwani tena umekuwa wewe ndio unasikiliza upande mmoja kwamba oh, kule usende, Kule chelewa, kule usipeleke kitu kadhaa. Sasa mwanamume kama huyu imekuwa yeye sio mume tena, imekuwa yeye ndo mke. Kuna wanawake wengine umwambia hao hao wanachukia watu wasifanye ndoa, maana mtu asioe mke zaidi ya mmoja, lakini hao hao ajabu ndo wanakubali alafu kuolewa. Unaona akili za wanawake hawa? Yaani wao wanakataa mtu kuwa na mke, mumewe awe na mke wa pili, lakini yeye pia anakubali aolewe na mume ambaye anaye mke. Sasa huoni kwamba ili jambo kwamba Mwenyezi Mungu kalikubali, wao pia wanalikubali, lakini hataki mtu tu, ikiwa yeye ni wa mwanzo hataki aje wa pili, ikiwa yeye ni wa pili hataki aje wa tatu, ikiwa yeye ni wa tatu hataki aje wa nne, namna hii. Sasa hii yote inaonyesha kwamba mtu akitaka kuoa mke zaidi ya mmoja ahakikisha anafanya uadilifu. Kuna mke mmoja alikuwa na hapa Panguja, jamaa na mkewe. Sasa kuna mke mwingine akamtaka yule mke mwingine yule, akamwambia ukinitaka mimi muache mkeo. Basi huyu jamaa akamwacha mkewe bwana, na mke yule pengine ni jamaa yake wa karibu pia akazaa naye, akamwacha akamuoa huyu mwanamke. Na huyu si kama mwanamke labda bikira kishaolewa, sijui mumewe kafa na watoto, kaenda akamwacha mke ni jamaa yake, ana watoto, akaoa mke mwingine kwa kumsikiliza huyu mwanamke, ukinitaka mimi. Ndio hayo masharti yaliyokuwa ya kiupuzi hayo. Haya masharti ambayo hayakubaliki ndani ya sheria. Ukinitaka mimi muache mkeo. Na mume akakubali. Sasa hii yote ni kutokusoma. Angelisoma huyu mwanamume angelijua, asingelifanya kosa hili. Ni kosa kubwa sana hili. Na huyu mwanamke aliyomrisha hii, yeye ndio mwenye makosa. Ndio mkosaji mkubwa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia ndani ya Bulugh Maram, hadithi ya mwanzo katika mlango wa bei, utaikuta hadithi kama hiyo. Imekusanya mambo mbalimbali na kadhia hiyo katika bei au katika nikah. Lakini kuna mambo yamechanganyika ndani ya ile hadithi. Kwa hivyo mtu kuoa mke zaidi ya mmoja ahakikisha anafanya uadilifu. Anaweza kwenda huku na huku, anakwenda kulala kwa wakati, sio ikifika zamu ya huyu leo ataenda kukaa vibarazani huko kisha ingia saa 6. Ikiwa yule mwingine isha anaiswalia nyumbani. Isiwe mpango kama huo. Chakula sio upande mmoja anapeleka pishore, upande wa pili anapeleka dagaa tonge kwa tonge. Ikiwa mwenyewe kataka masala mbali, ikiwa mwenyewe ametaka masala mbali. Lakini kama anapeleka tu kwa hawa zake na mapenzi yake tu, sivyo namna anavyotaka yule mke, basi ajue anafanya dhulma, hafanyi uadilifu. Inshallah taala tutakomea hapa. Kesho tutakuja kuondokea, sijui nimefika mwisho aya hapo. Dhalika adna alla ta'ulu, mwisho aya hiyo. Naam, tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.